Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma bado, ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukusanyika hapa nyumbani kwa imamu wetu na shekhe wetu wa eneo hili la viwanja vya Mwadui, Shekhe Ali Machibya, kuungana naye pamoja na familia yake kusherekea ndoa ya kijana wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie dua zilizosomwa hapa, swala hii ya Mtume iwe sababu ya ndoa hii kuwa na mapenzi kati ya mume na mke, na kwa dua hizi Mwenyezi Mungu awakinge maharusi wetu kutokana na kila aina ya shari na awajalie kizazi kilichokuwa chema. Ndugu zangu, saa 6 kama na dakika 10 na kidogo hivi tumekuwepo hapa tangu saa 4 na mengi yamefanyika, kama mambo matatu hivi. Tumerehemu, tumesoma Wasila Tushafi na hatimaye tukaingia kwenye maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwangu mie nimefurahi. Mimi sio mdau sana wa kurehemu kwenye harusi binafsi, si ndivyo? Kila jambo lina wakati wake. Sasa harusi wanasema ni sherehe, na Mtume amesema wadhribu alaihi, kwenye harusi lipigwe dufu ili kutofautisha msiba na harusi. Sasa kwenye harusi tena tunaanza Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Siku moja nimeenda kumfungisha mtu ndoa, sasa akasema tumrehemu kwanza mamangu amekufa. Wakati tunalitaja jina lake yeye akaanza kulia, sijui, lakini ndio hivyo mazoea. Sasa yote haya yamepatikana kama familia ilivyosema, lakini sana tumemtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambalo ni jambo kubwa linaloambatana na shughuli yetu hii. Shekhe amesema hapa na mnukuu, anasema kuna mambo mengine yanataka kupotelea mikononi mwetu. Yaani mfano kiamu si inakuwa na utaratibu wake, Marhaba ya marhaba hatukuisikia pengine kwa sababu ya muda, lakini haipendezi. Atiri ya 4 hatukusoma wa muhayyan kashamsi minka mudhi'u, tukaingia tu hadha hadha, hizi nyingine huko tumeziacha. Sasa yasije yakapotelea mikononi mwetu na sisi tumeridhika, si ndivyo? Kwamba maulidi isomwe kama ilivyo, kwa sababu yakifanyika tukikaa kimya maanake tumeridhia, yataendelea. Kwa hiyo ni vizuri tuende kama ilivyo kawaida yetu. Huo ulikuwa ni utangulizi. Kwa upande wa nasaha za ndoa, ndugu zangu, ya kusemwa ni mengi, ya kusemwa ni mengi, lakini mpaka mtu anaoa maana yake amependa, hajatamani. Kupenda huwa ni mara moja, kutamani ni mara nyingi. Wakati mwingine mapenzi sio khiari, si ndivyo? Yaani wewe unaweza ukajikuta umempenda mtu, watu wanakuuliza umempendea nini, huna majibu, kwa sababu ni upendo ulioingia tu moja kwa moja moyoni mara moja. Lakini kutamani ndio kunakuwa na shida kidogo. Mtanuia radhi. Yupo hasa kwa upande wa wanawake, anaweza akamtamani mwanaume kwa sababu ya umaarufu wake, sio kumpenda. Ni maarufu, anasifiwa, ana hela, si ndivyo bwana? Na bahati mbaya wengine anaweza akasikia mwanaume huyu ana tabia mbaya ya umalaya, hakuna mwanamke aliyemwacha, bado na yeye akatamani ili tu ajue kuna nini. Ndio maana ya kutamani, si ndivyo? Ndio maana ya kutamani, sio kwamba kapenda. Sasa basi, akishakuwa ndani, Si ndivyo bwana? Yako mambo ndiyo yatakayoboresha yale mapenzi, kwa sababu inawezekana alipenda tu kwa kuona, inawezekana alipenda tu kwa kusikia sauti, inawezekana alipenda tu kwa sababu ya umbo. Ndani yanayofanyika ndiyo yanayoweza sasa kulipa mbolea lile penzi, ama likawa limestawi au likanyauka, si ndivyo? Kwa sababu wanasema masumi alqalbu qalban, si ndio bwana? Moyo haukuitwa moyo ila kwa sababu ya kugeuka geuka, ila kwa sababu ya kugeuka. Ukiufanyia mazuri moyo unapenda, ukiufanyia mabaya moyo unachukia, si ndivyo? Kwa hiyo nitoe tu nasaha zangu kwa ufupi sana kwa hawa waliooana, yawepo mambo ambayo sasa yataimarisha hayo mapenzi badala ya kuja baadaye kujilaumu, sababu mtu anaweza akajilaumu baadaye kwamba na sijui nilikumbwa na shetani gani mpaka nikaolewa na wewe, sijui nilikumbwa na shetani gani mpaka nikakuoa. Maanake kutakuwa kuna vitu vimeleta ndani maudhi. Yako mambo ni ya asili, si ndivyo bwana? Wanasema mwanamke ambaye ni bintul asli, mwanamke ambaye ni halisi, mwanamke ambaye ni halisi hawezi kumdharau mumewe, hawezi kumchukia mumewe kwa sababu ya umaskini wake, kwa sababu ya hali yake mbaya, kwamba anaweza akajipima kwa uzuri wake akilinganisha na hali ya maisha ya huyu mumewe, hawaendani. Anafika mahala anathubutu kumwambia kwamba wewe sio hadhi yangu, huyu sio halisi. Sara mama yake, yani huyu mama yetu Sara mke wa Nabii Ibrahim alayhi salam, wanasema kanat min ajmali nisa, eh? Alikuwa ni mwanamke mzuri sawa sawa, mke wa Nabii Ibrahim, mama Sara. Siku moja wamekwenda pale Misri, inavyosemekana wapambe wa mfalme wakamuona Sara yuko na Ibrahimu, yuko na mumewe. Walivyomtazama Ibrahimu wakamwona ni mporipori fulani tu, lakini hafanani na mwanamke aliye naye. Wanaona huyu ni wa hadhi ya mfalme wetu. Wakaenda kumnong'oneza mfalme, bwana, kuna jamaa akaja na chuma, watoto wa mjini wanasema pisi kali, lakini tukimwangalia kachoka kama muuza maji tu. Hii mali inakufaa mzee, unasemaje? Akasema mleteni hapa. Akipelekwa pale Sara, inajulikana kisa chake. Nachokusudia mimi ni hivi kwamba
Hakijulikani.
muda sasa Sheikh, Acha tu Firauni kampenda, si ndivyo bwana?
Wewe sema tu Sheikh.
Alivyoulizwa Nabii Ibrahimu, huyu nani yako? Akasema huyu ni dada yangu. Ile ni somo jingine, si ndio bwana? Maana utasema alidanganya. Anakuwa dada yake kwa sababu kwa wakati huo wao ndio Waislamu pekee pale, na Muislamu ndugu yake Muislamu, si ndio? Kama ilivyo ile ya ukhta Haruna, makana abuki mraa sawi wa makana ummuki baghiya, si ndio bwana? Ewe dada yake Harun, Mariamu anaitwa dada yake Harun kwa sababu gani? Ni kunasibishwa na udugu wa kidini na imani. Kwa hiyo Ibrahimu aliposema ni dada yangu, bado hakusema uongo, kwa sababu kwa kweli kwa wakati ule Sara ni nani? Ni dada yake katika imani, si ndivyo bwana? Lakini alikuwa ni sehemu ya kusalimisha maisha yake, kwamba angesema ni mume wangu, pengine angetupwa jela. Kwa huyu ni mke wangu, sio? Angesema mke wangu huyu, jamaa angesema tupeni ndani. Lakini maana yake alivyosema ni dada yangu, mwenye dada hakosi shemeji. Kwa anaweza kuwa Firauni ndiyo shemeji. Nachokikusudia hapa ni kwamba mwanamke mzuri kama huyu ameingia Ikulu, kiongozi wa nchi kaonyesha kumtamani. Hata kama angekuwa Firauni ana sura mbaya, lakini kama mwanamke angekuwa si halisi, ilikuwa ndio siku ambayo Sara na Ibrahimu wangeachiana manyoya pale. Hii lugha unaielewa? Kuachiana manyoya, yaani hizi raha za Ikulu, alafu jamaa hata nyumba tu yenyewe hana, ndio tunahangaika mjini hapa. Kama angekuwa sio mwanamke halisi, ilikuwa siku ile Ibrahimu ameachwa. Si kama unanielewa? Mwanamke halisi. Njoo kwa mama yetu Khadija, mwanamke tajiri pale Maka, kwenye orodha ya matajiri 10 wanaotikisa wakati ule nchi ya Saudia, Bi Khadija ni tycoon, ni tajiri katika matajiri bora pale Maka. Alafu mwanamme wake ndio min afqari nasi.
Mume wake ndio hohehahe, choka mbaya, kama ilivyo maisha yetu mpaka leo maustazi. Yaani Mtume si alikuwa anaonekana ni maskini, na ndiyo hali tulionayo. Al ulama warathatu anbiya, tumerithi ule uchoka mbaya ule. Mimi niliwahi siku moja kutaka kupanga nyumba moja, wakaniuliza kazi yako, nasema mimi ustazi. Wakanambia vyumba vimejaa. Baadaye yule jamaa yangu alionitafutia ile nyumba akanambia waliona ni ustazi, wakajua mtasumbuana kwenye kodi. Si ndivyo ilivyo? Lakini kwa sababu Bi Khadija alikuwa ni mwanamke halisi, utajiri wake akauweka mikononi mwa mumewe, mwanamke halisi, mikononi mwa mumewe, afanye anavyotaka kwenye mali ile. Hakumdharau, hakumpandishia sauti, wala hakumwekea kibesi kwamba wewe si umenipata tu kwa bahati. Alimthamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na umaskini wake. Ndio tunasema ni mwanamke halisi, kwa sababu kwa Mtume hakutokea, si ndivyo? Alikuwa wakina Aisha wanaona wivu kwamba ulimwoa mwanamke mwenyewe mzee, alikuwa ameshaolewa na wanaume wawili, amezaa, si ndio bwana? Lakini Mwenyezi Mungu akakupa mwanamke badala ya Khadija kenyewe. Sasa sikasichana sasa kanaumia kuona Mtume kila mara anamtaja Khadija, akichinja anapeleka kagawieni mashoga zake Khadija, si umeelewa bwana? Kanaona hamsahau tu. Mtume alimwambia Mwenyezi Mungu hajanibadilishia mwanamke, sawa bwana, zaidi ya Khadija, kwa sababu Khadija alinisadiki pale ambapo watu wamenikadhibisha. Yaani wakati wanasema huyu sio nabii, yeye akamwamini mmewe ni nabii, akamzalia watoto 6. Yeye Aisha huyo hakuzaa, lakini pia akampa mali yake ambayo kwa sisi hapa uleo Uislamu huu wa Mwadui kuna mchango mkubwa wa harakati za Waislamu wa wakati ule zilizotokana na fungu la nani? La Khadija. Ndio tunamzungumza Khadija. Sasa unaweza ukamtamani huyo mwanamke ninayemsema, mwanamke halisi huyu ninayemsema kwamba kama Sara, kama nani, kama Khadija. Ndege wafananao ndo warukao pamoja. Yaani wewe huwezi kumpata Khadija kama wewe sio Muhammad. Huwezi kumpata Sara kama wewe si. Maneno yangu yameeleweka uzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La mwisho nimeambiwa nifanye mchango kwa ajili ya harakati za msikiti wetu. Nilikuwa nimesahau. Tuweke wekundu wekundu, Sheikh. Tuweke wekundu wekundu ili angalau sadaka zenyewe zionekane kwamba kwenye harusi hii tumepata 100,000. Kuna siku nilisema pale wakati wa harakati zetu msikitini, wakati mwingine tunatoa shilingi 2500, yaani mchango wote hapa tunapata 2500, alafu unategemea siku moja uione hesabu yake. Toa mchango unaoonekana, si ndio bwana?